Hawa ni mapacha wawili wasiofanana sura, wamejaa bashasha na furaha ya kukupa tumaini jipya. Mlango umefunguliwa na odi umeisikia. Karibu Chomozani. Chomoza, a hub of hope.
Bwana Yesu asifiwe sana, mpenzi msikilizaji na mtazamaji wangu. Karibu sana katika kipindi cha Saa ya Kufunguliwa Kwako na dada wa Jibu Lako. Majibu ya maswali yote ambayo tunajiuliza yanapatikana kwa Yesu peke yake. Yeye ndiye aliyeniwezesha mimi kuja katika studio hizi kwa ajili ya kusema na moyo wako asubuhi ya leo, na na uhakika maisha yako yatabarikiwa. Wacha niombe na wewe. Baba Mungu, katika jina la Yesu, asante kwa kutupatia uzima, asante kwa neema yako asubuhi ya leo. Mwanamume na mwanamke na kijana na dada huyu anapoenda kuangalia kipindi hiki, neema yako na nguvu zako, uweza na mamlaka yako vikaende katika maisha yake. Katika jina la Yesu nimeomba, amen. Leo nataka kuongea na wewe ambaye umekuwa ukijiuliza maswali mengi sana kwa habari ya manabii, kwa habari ya shetani, na nataka tu nikuthibitishia kwamba shetani yupo na ziko kamba za adui, anaweza kukufunga wewe ukaona mambo hayatokei kabisa. Kuna watu mnanitazama. Kwanza niseme kuhusu nabii. Nabii ameinuliwa kwenye, manabii wameinuliwa kwenye maisha yako kwa ajili ya kukufungua, kukufariji, kukuinua. Chochote ambacho tunatamka ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, si akili wala mawazo wala kupenda wala kutaka, bali ni kwa sababu mbingu iliachilia huduma tano: mtume, nabii, mwinjilisti, mwalimu na mchungaji, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Na wewe leo asubuhi ya leo Bwana amekupenda, amekupa neema, amekutumia mtumishi wake katika eneo la kinabii. Biblia inasema nini katika ili eneo? Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza na ule mstari wa 20. Maandiko yanasema, mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko patao kutafsiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Unapompa Yesu maisha yako, kunakuwa na karama na vipawa vya Mungu ambavyo anaviachilia. Ukisoma katika kitabu kile cha Wakorinto sura ile ya 12 utaona ziko karama nyingi pale zimeachiliwa. Na we ambaye unanitazama, una talanta ndani yako, kuna kipawa ndani yako ambacho kinasubiri tu wewe uchukue hatua ya imani ya kumkubali Yesu. Kazi yetu sisi ni kufichua siri. Amos 3:7 anasema, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Yako mashetani, uko uchawi ambao hauonekani kwa macho ya kimwili. Kuna mwili na kuna roho. Kuna ulimwengu wa roho wa Mungu na kuna ulimwengu wa roho wa giza. Ulimwengu wa roho wa Mungu kuna malaika, kuna Roho Mtakatifu, nguvu, uweza na mamlaka ya Mungu, anaketi Yesu. Ulimwengu wa roho wa giza kuna mapepo, wachawi, mateso na mahangaiko mengi. Kuna vitu ambavyo vinaonekana kwa macho ya kimwili na kuna ambavyo havionekani kwa macho ya kimwili. Tunamuona Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa anaponya watu, alikuwa anahubiri Injili, alikuwa anafufua viwete wanatembea. Kwa nini watu wale walikuwa wamefungwa? Kwa sababu shetani yupo. Luka 22:3 inasema shetani akamuingia Yuda aitwaye Iskariote, naye ni mmoja wa wale thenashara. Akaondoka akaenda akasema na wakuu wa makuhani na majemedari jinsi itakavyoweza kumtia mikononi mwao. Wakafurahi wakapatana naye fedha. Shetani yupo. Manabii wako kwa ajili ya kumfichua shetani, kukata hizo kamba za adui katika maisha yako. Na unaona hapa, huyu Yesu alikuwa ni mwana wa Mungu. Shetani akamuingia Yuda. Shetani yupo, anaweza akamuingia mumeo, akamuingia mkeo, akamuingia mfanyakazi mwenzako, akaingia wakwe zako, akaingia babako na mama yako.
Ukashangaa tu from nowhere wametaka kukutoa we kafara, wamekutaka kukurithisha vitu ambavyo wewe hautaki. Kuna watu mnanitazama, kwenye ukoo wenu kuna asili ya uganga, kwenye ukoo wenu kuna asili ya magonjwa ambayo watu wanakufa kila baada ya muda fulani. Wewe huwezi hivyo vifungo, unahitaji neema ya Mungu na upako wa kinabii unaovunja nira tukusaidie. Kwa sababu gani? Anasema manabii hawa, unabii haukutafsiriwa kama apendavyo mtu mwanadamu tu. Tuna neno yanayotoka kwa Mungu tukiongozwa na Roho Mtakatifu. Unamhitaji Mungu, unahitaji neema. Ukisoma kile kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili 20:20 anasema muamini Mungu utadhibitika, alafu amini manabii wake utafanikiwa. Manabii wapo, walitabiri kuja kwa habari za Yesu. Tunaona Isaya 9 ile anatabiri ujio wa Yesu na uweza na ishara na maajabu atakao kuwa nao, uweza wa kifalme utakuwa mabegani pake. Kasome hiyo Isaya 9:6 utakuta pale anaeleza habari za ujio wa Yesu. Bwana alitupatia mamlaka ya kuweza kutambua mambo yaliyopita, yaliyopo na yajayo. Ziko nira mbalimbali, ziko jela mbalimbali ambazo adui anaweka watu. Wewe asubuhi ya leo nataka nitamke neema katika maisha yako. Upinzani wowote unaoendelea katika maisha yako ukuachie leo katika jina la Yesu, kwa sababu alinipaka mafuta kuweza kukata hizo nira. Kuna watu mnanitazama, vitu vinatembea kwenye mwili wako, uelewi kwa nini. Unalala unaota ndoto, unazini na watu hauwajui, unafanya mapenzi na watu hauwajui, unalala unaota huko kwenye vikao na watu hauwajui, unalala unaota unaogelea, unalala unaota unatafuna vitu. Hizo ni principalities, ni falme na mamlaka za giza. Na wewe usichukulie kawaida. Unatakiwa unapoona mambo hayakai vizuri, upati kazi, upati ndoa haitokei, ama umekaa kwenye ndoa umeachika, tafuta watumishi wa Mungu. Neema ya Mungu ipo, njoo tukufungue tukuweke huru. Ni kwa jina la Yesu. Anasema tulikirimiwa jina lipitalo majina yote, ni jina la Yesu, litakuweka huru. Usichukulie kawaida wewe majini kuja kulala na wewe. Usichukulie kawaida wewe ni mtu wa kubadilisha kazi kila siku, una kazi hii kila siku, una mambo hayatokei. Bwana Yesu asifiwe. Kataa hiyo hali katika jina la Yesu. Unahitaji tukusaidie, unahitaji tukufungue, unahitaji tukuelekeze. Kwa nini? Anasema kwenye Waefeso 6:12, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya mapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Haleluya! Kuna ulimwengu wa roho wa Mungu ambao wewe ukiukubali utapata amani, ambao wewe ukiukubali utashinda dhambi. Una nguvu wewe ya kushinda dhambi. Unahitaji neema ya Mungu ikutetee, ikupiganie. Tutakata hizo nira. Bwana ameniinua kama nabii wa kike, ninayo mamlaka ya kuweza kukutenga na hizo nguvu za giza ulizozirithi kwa wazazi wako. Yesu alikuwa ni Mungu, lakini tunaona shetani anamuingia Yuda kwa ajili ya kwenda kumuuza Yesu. Wewe watu wanakusaliti kila siku, unachukulia kawaida. Hayo ni mashetani. Wewe unajikuta una tabia, una hasira za ajabu, unajikuta kila unachokifanya hakifikii mwisho. Ni uchawi, ni mapepo yako ndani. Unahitaji yaondoke, upate amani, uwe huru. Pokea hiyo neema. Anasema ziko falme na mamlaka za giza, wako majeshi ya mapepo wabaya. Mashetani wana renki. Kuna wadogo wale wa kindergarten, kuna wa primary, kuna wa secondary. Inategemea wewe unapambana na nguvu gani. Bwana akusaidie uweze kufunguliwa, uweze kuelewa kwamba Bwana amewapaka mafuta manabii kwa ajili ya kukata hizo nira. Unahitaji neema ya Mungu ikusaidie. Kwa nini? Kwa sababu manabii hawakutafsiri unabii kama wanavyotaka wao, bali ni kwa neno na kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu. Mchana wa leo na asubuhi ya leo nataka niseme na wewe na nikuthibitishie mashetani wapo na wewe unahitaji Mungu. Bila Mungu hauwezi kushinda. Bila Mungu huwezi kutawala. Ndio maana kila siku gari yako inaharibika. Ndio maana kila siku watu wanakuahidi watakupa fedha, watakupa mali, watakupa vitu, hawakupi, kwa sababu kuna ukuta, kuna nira, na hiyo nira itaharibiwa leo katika jina la Yesu. Na ubiri na nakufundisha kwa habari ya Manabii kwa sababu una maswali mengi kwamba wapo ama wapo, wa kweli na wa uongo. Wewe unahitaji Yesu Kristo mwana wa Mungu aingie ndani ya moyo wako, atapambanua roho, atakusaidia kwa sababu utapokea kipawa cha Roho Mtakatifu cha kunena kwa lugha, cha maombi, na utaukulia wokovu na utaelekezwa maana sahihi ya wewe namna ya kuweza kupokea kutoka kwa Mungu Baba. Lakini nataka nikuambie ya kwamba usichukulie kawaida mambo ambayo unayapitia. Usione tu kwamba namngojea Mungu. Kwetu ndo hivi. Kwetu bwana walikuwa wanasema shangazi ni mchawi. Hapana, maisha ni generation to generation. Yamkini mambo aliyoyapitia baba yako na wewe yameanza kwenye maisha yako. Ni wakati wa wewe kusimama. Mwaka 2020 21, kataa kutawaliwa na mapepo ndani ya mwili wako. Kataa maisha ya kuchanganyikiwa. Kataa maisha ya kuajiriwa ulipi mshahara. Kataa maisha ya wanaume na wanawake kucheza na mwili wako. Kataa maisha ya kuwa na umasikini. Kuna watu mnanitazama, hata sabuni chooni kwako naona kimebaki kicherema kidogo. Sio mpango wa Mungu. Hilo giza lazima likuondoke katika jina la Yesu. Na nimetaka tu kuongea na wewe kukuonyesha umuhimu wa wewe kutafuta nguvu za Mungu, kutafuta watumishi wa Mungu, manabii wakusaidie. Nami niko hapa. Tatizo lolote ulilo nalo, piga hizo namba ambazo zinapita hapo chini. Nira yoyote, kifungo chochote. Sikia, kuna magonjwa mengine unaenda hospitalini hayaonekani. Leo nitakuombea na huo ugonjwa utaondoka. Kuna stroke za kipepo, kuna kansa za kipepo, kuna ukimwi wa kipepo. Mtu anakuja anaombewa, kesho anapima hana tena ukimwi, kwa sababu sio mpango wa Mungu. Ni mbinu za kuharakisha wewe kufa, na Mungu atakutetea. Wacha niombe na wewe ambaye unasema, Nabii Olivia, mimi kwa kweli nina mapepo, mimi kwa kweli nahisi siko sawa. Njoo kanisani. Katika ulimwengu wa roho hakuna umbali. Endelea kuangalia Chomoza ya Clouds TV, maana niko hapa nikiendelea kukupa mbinu na kukupa siri ambazo adui anazifanya katika maisha yako. Asubuhi ya leo nilikuja hapa kukuonyesha umuhimu wa unabii, nabii ana kazi gani katika maisha yako, na si nabii, umuhimu wa wewe kumpata Yesu. Usiache kuangalia tena kipindi hapa katika Chomoza ya Clouds TV. Shalom shalom na Nabii Olivia.
Hawa ni mapacha wawili wasiofanana sura, wamejaa bashasha na furaha ya kukupa tumaini jipya. Mlango umefunguliwa na odi umeisikia. Karibu Chomozani. Chomoza, a hub of hope.